Tukiangalia msimu huu ambao tumeumaliza, kwa sababu msimu wa kilimo sisi tunaumaliza mwezi wa 6, tunaanza mwezi wa 10, tumeanza mwingine. Usalama wetu na kujitosheleza kwa chakula ni 100%, mpaka tuna zaidi au ziada ya tani 970,000. Hizi tani ambazo zinapatikana kama ziada huwa zinakuja kutekeleza kipaumbele kingine cha pili cha kuongeza kipato cha mkulima. Tumeshajitosheleza. Kwa hiyo niombe katika hili moja, kwa sababu tumesikia wakati wanazungumza wenzetu wa WFP kuhusu bei, wametoa bei kubwa ambayo kuna tofauti zaidi ya 900 kama nyongeza ya bei iliyoko sokoni. Tusije tukauza mazao yote yetu yote kwa sababu ya bei, tukasababisha ile chakula ambacho kilipaswa kitumike na mazao yalipaswa yatumike kama chakula tunakiuza. Tutajiondolea sifa hii ya kujitosheleza ambayo tumekuwa nayo miaka na miaka, ambayo tangu tuzaliwe wote ambao wako hapa mmeshasikia kwamba hatujawahi kupata changamoto ya chakula.
Kwa hiyo sisi World Vision, jambo la kwanza pamoja tumewapa hizo elimu ya kilimo bora cha mahindi, maharage na alizeti, lakini pia tumewaunga na watoa huduma mbalimbali. Watoa huduma hawa ni wauzaji wa pembejeo, kuhakikisha mkulima anapolima anatumia pembejeo zinazohitajika katika eneo husika ili kuweza kufikia kuweza kupata ile tija tunayoilenga katika mradi.
Lazima mjiwekee mikakati ili msirudi nyuma. Wapi mtakuwa mnaendelea kuuza maharage pamoja na mazao mengine, kwa sababu WFP tuko hapa ni kwa muda tu.
Kikubwa zaidi ambacho tumeki experience mwaka huu ni kwamba wakulima wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kuuza kwa pamoja, kwa sababu ya namna ambavyo tumekuwa tukiengage nao na kuwapa hamasa na kuona umuhimu wa kuuza kwa pamoja ili kuweza kupata bei nzuri. Na sisi kama mradi wa KITIKI kwa kweli tunawashukuru wanunuzi ambao ni WFP kwa bei ambayo wameitoa. Hakika bei imekuwa ni nzuri na wakulima wetu wamenufaika, na kwa kuwa wakulima wetu wamehamasika na ukizingatia kwamba kigezo kikubwa cha kumpata mfanyabiashara mkubwa ni kuwa na mzigo mkubwa. Kwa hiyo tunaamini mbeleni tutakuwa tuna uwezo wa kuaggregate, kuwa na mzigo mkubwa ghalani na kupata wanunuzi wengine. Na hiyo pia itatupa nafasi ya kuwa na ushindani sokoni zaidi ya kuwa na mnunuzi mmoja.
Na nadhani natarajia itakuwa endelevu hata kama WFP wataondoka na vyama vya msingi nadhani vitakuwa vimeanza kusimama, basi tutaweza kuanza kutafuta masoko, kwa sababu ndio nia na lengo la vyama vya msingi. AMCOS kazi yake ni hiyo, kukusanya na kutafuta masoko kuuza kwa pamoja. Kwa hiyo nadhani hapa tunapata uzoefu vile vile mzuri sana.